Kesha la asubuhi Disemba 25 ya mwaka 2024. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema wanaheri wa mbinguni. Imejengeka katika kitabu cha Ufunuo sura 21 ile aya 7. Neno la Mungu linasema, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Hakuna mtu atakayeingia mbinguni kwa bahati. Hakuna mtu anayeenda huko akiwa amefungwa kidoto. Ikiwa atachukua muda wa kutafakari, kila mtu anaweza kujua ikiwa yupo katika njia nyembamba na iliyonyoka au katika njia pana iendayo kifoni na kuzimu. Ikiwa hatupokei dini ya Kristo kwa kujilisha neno la Mungu, hatutakuwa na haki ya kuingia katika mji wa Mungu. Baada ya kuishi kwa chakula cha kidunia, baada ya kuelimisha ladha zetu kupenda vitu vya kidunia, hatutakuwa tayari kwa mahakama ya mbinguni. Hatutaweza kuthamini mkondo safi wa mbinguni unaozunguka mbinguni. Sauti za malaika na muziki wa vinubi vyao havitatutosheleza. Sayansi ya mbinguni itakuwa kama fumbo kwa akili zetu. Tunahitaji kuhisi njaa na kiu ya haki ya Kristo. Tunahitaji kufinyangwa na kuundwa kwa mvuto wa neema yake ibadilishayo, ili tuweze kuwa tayari kwa ushirika wa malaika wa mbinguni. Tunahitaji kuwa na maono ya siku za usoni na ya baraka ya mbinguni. Huko waliookolewa wanawakaribisha wale waliowaongoza kwa Mwokozi aliyeinuliwa. Mapambano yamekwisha. Shida zote na mvutano umekwisha. Nyimbo za ushindi zinazijaza mbingu zote waliookolewa wanapokizunguka kiti cha enzi cha Mungu. Kisha mataifa hayataitambua sheria nyingine isipokuwa sheria ya mbinguni. Wote watakuwa familia iliyofurahi, iliyounganika, iliyovikwa mavazi ya sifa na shukrani. Juu ya tukio, nyota za asubuhi zitaimba pamoja na wana wa Mungu wataimba kwa furaha. Wakati Mungu na Kristo wanaungana katika kutangaza, hapatakuwa na dhambi tena, wala hapatakuwa na kifo tena. Tunataka kuzoea kuzungumza juu ya mbingu, mbingu nzuri. Zungumza juu ya maisha yale ambayo yataendelea kwa muda mrefu kama Mungu aishivyo. Na kisha utasahau majaribu na shida zako ndogo. Acha akili iwekezwe kwa Mungu. Hii ni Desemba 25, mada ikisema wana heri wa mbinguni. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.